Sana wewe. Wewe tatizo ni kwamba usingezaliwa zeruzeru sijui ingekuwaje wewe. Umeona? Wewe unajifanya wewe unajua sana mambo. Unajifanya wewe una nani, una akili sana kuliko wenzio, mjinga wewe. Sisi tumenusulika kwenye ajali, tairi imepasuka. Tumerekebisha tairi, wewe unaweka kejeli. Maana yake nini? Wewe kama ni mtu ambaye na akili zako msomi, unajifanya wewe mtu nani mwenye akili timamu, si ungeuliza? Unauliza basi, jamani hao vipi? Unaweka tu hapo unaanza kukejeli watu. Watu wamenusurika kwenye ajali, wewe unafanya hivyo? Wewe vipi bwana wewe? Wewe usilete mambo ya kinge. Ndio maana watu wanakunani wana wanaume wenzio. Yanga hakuna mabwana. Hakuna mabwana. Kaa nao mabwana bwana. Oma ni wapi huko? Ukae nao hao ndio ufaidi nao. Na wewe.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Mmesikia kwa kile ambacho kimeweza kuonekana, lakini vile vile ni kuhusiana na Luc Eymael, kocha mkuu wa Young Africans, na David Molinga, top scorer Falcao Ndama, mutu ya Kongo, mutu ya kazi, professional footballer, anaungana na mwalimu kuelekea jijini Mwanza kwenda Shinyanga kwenye kuungana na timu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mwadui hapo kesho saa 10 kamili alasiri. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, hii yote ni mapendekezo ya mwalimu baada ya kusema kwamba sawa, kama hayupo Bernard Morrison basi mwenzake awepo as David Molinga Falcao ili kuweza kuweka sawa uwiano wa kikosi vile inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo mwalimu wetu anasogea Mwanza ili aweze kufika Shinyanga leo leo pamoja na David Molinga Ndama Falcao aweze kutrain na timu siku ya leo leo tuweze kuangalia kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo hayo yote tumesikia kile ambacho wanachama na mashabiki wa Young Africans na yale yaliokuwa yakiendelea sintofahamu. Nataka hizi tofauti ziondoke, tuendelee kufanya kazi, yaliyotokea nyuma tuyaache, tuende mbele. Lakini kipo cha kujifunza kati ya sintofahamu baina ya manager pamoja na mchezaji. Kwa hiyo hivi vyote vinazungumzwa na vinawekwa sawa na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola ili kuweza kuijenga Young Africans iende pale inapotakiwa kuwa. Twenzetu kwenye mabadiliko. Asante pia kwa David Ruhago, katibu mkuu wa Young Africans, kwa kuliwezesha hili kwa namna vile inavyotakiwa kuwa. Wape salamu. Imefanikisha Yanga. Imefanikisha Yanga, na hii yote ni baada ya yale maneno na masononeko ya David Molinga Falcao kusema kwamba akapewa taarifa hakuwepo kabla katika ile lineup, lakini anakuja kupewa taarifa saa 11 asubuhi asafiri saa 11:15 kwa basi. Na yeye mwenyewe asema nilishaondoa ile mentality ya kwenda kucheza kwa sababu sipo. Kwa hiyo inabidi mentality irudi. That's why ikaonekana ni dhahiri amri kuweza kumjoin na wenzake na yeye join wenzake ili kuweza kutengeneza uimara wa kikosi. Inshallah daima mbele nyuma mwiko, twenzetu Shinyanga kwenye mapambano dhidi ya Mwadui FC pale kesho. Wa Tanzania, mashabiki wa Yanga, tuungane tuishabikie timu yetu kwa namna ya kipekee ambayo inatakiwa kufanyika. Asanteni sana.